Huko Arusha limetokea tukio la kusikitisha baada ya mume kumkata mke wake mkono, yani kumkata kiganja chote cha mkono na kuanguka chini. Lakini ukisikiliza jinsi mwenyewe mke anavyoelezea, unaona kabisa kisa hapo ni wivu tu wa mapenzi, na ni kwa sababu alikuwa wako mbalimbali. Mume yuko Dar es Salaam huku alikuwa anafanya kazi TANESCO na mke ni mwalimu huko pande za Arusha. Sasa kwa mujibu wa mke anasema mara nyingi walikuwa wakigombana, lakini mume wake amekuwa ni mtu mwenye wasiwasi, mtu akitoka hata kama yuko katika mazingira ya shule, basi mume amekuwa mtu mwenye hofu, muda wote anaona anaibiwa. Sasa ndo juzi hatimaye mume karudi ndani, kajificha, mke anatoka kazini, anafika nyumbani ndo anakuta mume yuko na panga, akamwahi mke wake kumpiga na mapanga. Kwa vile sasa alikuwa anajizuia yale mapanga yasimpate kichwani, ndo mapanga akampata mkononi na hatimaye kupelekea kumkata mkono wake wa kulia. Sasa msikilize mke mwenyewe jinsi anavyoelezea jinsi tukio lilivyokuwa.
Nimepata tukio ile la kukatwa mkono na mume wangu pamoja na sehemu mbalimbali za mwili siku ya Ijumaa, ambapo alipiga simu kupitia kwa mwalimu mwenzangu, akaniambia kwamba anasikia kwamba jana yake ambaye ni Alhamisi nilienda mjini, nikaenda nikarudi nyumbani saa 12 na nilikuwa nimelewa, nikaa nimefanya vitu vingine vya ajabu. Nikamwambia kwa napenda kusikiliza vitu vya kuambiwa, kila siku unaniambia tu nimeambiwa, nimeambiwa. Kwa nini unapenda kuambiwa? Kwa nini usiniulize mimi na ni mimi ndio ninayejua ukweli? Mara nikamwambia kweli, kama ulipiga simu sio kwa lengo la amani au kunisalimia, ni bora tu nikate mimi simu nikaendelee na shughuli zangu za kazi. Nikakata simu, akanipigia tena, akaniambia kama unajipenda nenda kachukue kilicho chako, chukua kilicho chako kila kitu. Maana mimi naenda kupanda ndege, niko Dar es Salaam, naenda kupanda ndege na kuja Arusha by saa 12 na kwa nimefika. Kwa hiyo nikifika tu, yani nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya maisha yako yote. Kwa kama unajipenda na unajithamini, nenda tu sasa hivi ukafungashe kilicho chako uondoke. Kwa kweli mimi nilimpuzia kwa sababu amekuwa ni mtu wa kunitishia mara nyingi tu sana. Kwa hiyo nilijua ananitishia. Ila nilipokata ile simu, alikaa kidogo akapiga tena. Nilipopokea ile simu, alinitukana matusi mazito ambayo nilishindwa kuvumilia. Nilijikuta tu nalia. Nikajikuta naacha tu kufanya shughuli zingine. Nikaa tu nalia yani. Nikashindwa yani, nikashindwa kuhandle yani, nikasema yani why this? Nikaona ngoja tu nikakate RB kwa sababu huyu mtu anakujaga nyumbani bila taarifa. Yani mara nyingi anakujaga muda za kushtukiza, saa 8 za usiku, saa 7 nimelala, saa 9, saa ngapi, yani muda wote anaingia tu nyumbani na bila taarifa kabisa. Kwa nikaogopa kweli, yani kwa yale matisho niliogopa sana. Napo nampuuziaga sana, lakini siku hiyo niliogopa mpaka nililia. Na wakati wa gani watu wote wananiambia yani wewe ni ngangari kuishi na yule mtu ni ngangari. Ila siku hiyo nilishindwa, nilijikuta tu nalia, nikajikuta tu naenda kuomba ruhusa, nikasema jamani nimepata emergency naomba tu niondoke. Nikapewa kuondoka. Nilipoondoka nikatoka, nikaenda nyumbani. Nikasema ngoja nikapitie nichukue kadi yangu ya taifa na nauli nikakate RB at least. Kufika nyumbani kumbe mtu alikuwepo bwana. Mimi niliondoka asubuhi sijamwacha mtu, kumbe nilipoondoka yeye akaingia. Hajanipigia hata hiyo simu akaniambia kwamba nipo nyumbani, nimefika nyumbani, hapana. Amenipigia simu kwa kuniambia kwamba yupo Dar es Salaam. Kwa hiyo yani mimi ninavyoenda nyumbani najua hamna mtu kabisa nyumbani. All over the sudden nashangaa mtu ananikimbilia akiwa anapanga na simu kali. Yaani nimefika hivi yani mimi nimefika hivi nataka kuingia nyumbani ndani pale. Yeye akatokea jikoni akanikimbilia. Akanikata kata kana nikata ni kunyoshea kabisa mapanga ya kichwa. Nikaa namkinga na mikono, ananikata na kinga na mikono, ndio maana akanikata mikono yani. Hapa nina jeraha hapa kwenye mkono wa kushoto nimeweka chuma, na hapa kwenye mkono wa kulia amenikata kabisa kiganja. Na kwenye sehemu za mwili tu amenikatakata, ila namshukuru Mungu. Mungu anaendelea kunitetea na kunipigania kwa sababu Sababu amenidhulumu. Ndio maana nahisi Mungu amesimama upande wangu kwa kweli, kwa sababu isingekuwa Mungu ndo alikuwa pamoja na mimi pale, sasa hivi yani ningekuwa hatupi hizi story tena, sio za kupiga hivi, ingekuwa ni mazishi tu tayari kila kitu. Alishawahi kunipiga, nilishawahi kwenda nyumbani. Nikakaa kama miezi miwili, wakaja kanisa, wakaja kunichukua.
Nenda taratibu taratibu hivi.
Kwa hiyo nilienda pia kwenye dawati la jinsia, nikawaambia kwamba kuna vitu kama hivyo. Wakaniambia nirudi kanisani. Kwa hiyo nimerudi kanisani siku ya Jumatano, nikawaeleza kwamba huyu mtu bado anaendelea kuninyanyasa na kunitesa, hataki hata niende na kwa ndugu zangu, hataki niongee na ndugu zangu, hataki niende popote.
Unaharisha? Choo unapata vizuri? Ukila inakusumbua? Kula unakula vizuri?
Yaani ni ule mtu ambaye yani ni anakubana to the maximum. Kazini sina amani, anagombana na kila mtu kazini. Wetu ni jinsia ya kiume, anagombana nao.
Hawezi kula chakula yoyote.
Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye kiukweli yani ni wa fujo fujo tu.
Kwa nini?
Mtu alikuwa msichana wangu wa kazi na nahisi aliwaeka ndani, wakakaa ndani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefika nikakuta mbona mazingira yametulia hivi? Sijaelewa kwa nini yametulia na wakati nakutaga wanangu wanacheza pale nje. Kwa hiyo hapakuwa na mtu. Kwa hiyo alipoanza alivyonishambulia vile, mimi nilipiga ukunga hapo, ndo kakake akakimbia kutoka huko kwake, akaja akamdaka akamshika kiuno, ndo nami nikapata upenyo hata kwenda kujificha. Kushtukiza tu nilipotoka, maana nilipopata upenyo nikaingia kujificha chooni. Kwa hiyo nilipotoka nje ndo nikakuta sasa msichana wa kazi analia huku amembeba mtoto. Kwa hiyo sijajua. Yeah.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Na kwa sasa watoto wako wapi labda?
Kwa sasa kweli sijui hata walipo watoto wangu. Kwanza niondoke sijui walipo kweli, lakini kuna wake wenzangu, wake za washemeji zangu nahisi watakuwa wameishi nao tu vizuri pale nyumbani, maana mama yake hayupo naye yupo Dar es Salaam. Kwa sijajua yani wako kwenye mazingira gani, sielewi. Mimi nafundisha masomo ya literature in English form 3 na form 4. Watoto wangu watakuwa wamenimisi sana, maana somo lenyewe ndo jipya, ndo nimelianzisha mimi hapa. Form 4 wa kwanza kumaliza hilo somo ni mwaka jana, na alifaulu tu vizuri. I say, yani sasa hivi nikienda hata kuendelea kufundisha, sitafundisha tena kwa efficiency vizuri kama mwanzo, kwa sababu sasa hivi ndo nimepoteza mkono ambao ndo ulikuwa unanisaidia, ila namshukuru tu Mungu kwa yote, kwamba najua Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia, maana alilolikusudia adui juu yangu, najua Mungu atafanya nyingine ambayo yeye atamwaibisha shetani. Kwa naombeni tu kama itatokea kwamba itahitajika hata mkono wa bandia, naombeni support yenu wadau jamani, maana yaani hujafa hujaumbika, hujui kesho yako. Kwa kweli mimi nilikuwa naomba tu serikali waweke msisitizo kabisa, yani kwa wanaume ambao wanawafanyia wake zao vitendo vya kinyama kama hivi hapa, ambavyo yani mtu anasahau kabisa kwamba uliwahi kumpikia kwa mikono hiyo hiyo anayokukata, anasahau kwamba uliwahi kumfulia kwa mikono hiyo hiyo anayokukata, afu ubaki kilema, na wakati wewe Mungu amekuumba uko mzima kabisa.
Imevimba? Ina uchungu? Hivi hawezi kutembea? Imefura?
Mimi naomba wanawake wenzangu, maana kweli mimi nilitamani kuondoka muda mrefu sana.
Imefura yote?
Baba amenitesa sana muda mrefu, ila alikuwa ananitisha sana, ananitisha sana. Nilikuwa yani hata kipindi nilivyoenda nyumbani alikuwa anapiga simu kazini kwangu kuuliza tu kama nimeenda kazini ili akanitege njiani ili aweze kunipiga au kunifanyia kitu cha ajabu cha kinyama kipindi nilivyoenda nyumbani kwa ajili tu ya migogoro migogoro.
Hawezi kutembea? Inauma sana?
Kwa hiyo
Unaweza kupona tumbo?
naomba tu mwanamke yote atakayekimbilia kwenye vyombo vya sheria asaidiwe kweli, yani asaidiwe kweli, kwa sababu siku ile ningeenda kwenye dawati la jinsia wakachukulia hichi kitu kwa uzito, sasa hivi nahisi ningekuwa na viungo vyangu vyote kwa tukio ambalo lilikuwa limetokea, nikaenda kuripoti.
Unasema? Moyo unaenda mbio? Moyo. Moyo unakimbia?
Ila kwa sababu aliniambia rudi kanisani, ndio imekuja kuwa kama hivi. Maana nimerudi kanisani, kanisani yenyewe bado sasa mtu mwenyewe alikuwa yupo mbali, kwa hiyo wasingeweza kuongea naye kwa karibu.
Lakini mpaka hivi tunavyozungumza sasa hivi tayari huyo mume ameshakamatwa. Alikamatwa huku huku Dar es Salaam, kwa sababu baada ya kufanya tukio lake alirudi huku. Kwa hiyo amekamatwa na anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, na kama kawaida atafikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka yake au tuhuma zake hizo za kumkata mke wake kiganja cha mkono. Ila mke amelalamika sana kwa sababu ni mwalimu. Sasa mkono uliokatwa ni wa kulia, ambao ndio mara nyingi amekuwa akifanya shughuli zake kuandika na nini. Kwa hiyo anasema anaona kabisa kwamba kuna baadhi ya utendaji wake wa kazi utapungua, itakuwa sio kama vile mara ya kwanza wakati yuko na mikono yake yote miwili. Hiyo ni kutoka Arusha. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe ili uweze kuyajua na kuyaona mengi zaidi yanayotokea katika jamii yetu.